Tayari. Unajua mgeni rasmi katika uwepo wa Yesu ana thamani, eh? Sio sawa na kwa wachawi, si ndio? Kweli eh? Mgeni rasmi kwenye uwepo wa Bwana si sawa na wanasiasa. Sasa wanasiasa watushinde sisi watu wa kanisa. Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu ya dunia hii. Sema amen. Anatawala mbinguni na duniani. Sema amen. Yeye ni Mungu juu ya watu wote wenye mwili. Sema amen. Unajua huyu Mungu anatisha na kuogofya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka drum na kinanda zimkaribishe, yani kinanda tu na drum zimkaribishe mgeni rasmi anapo, yani ajue kwamba yuko mahali ambapo kwenye uwepo wa Mungu. Hebu twende mara moja tumkaribishe. Sema amen. Uweponi mwa Bwana. Petro akasema twende kwa nani na wakati kwako kuna neno la uzima. Unajua kuna watu wanatafutaga amani lakini kwa Yesu ukifika kuna amani. Kuna watu wanatafutaga majibu, kwa Yesu ukifika kuna majibu. Kwa hiyo tegemea mgeni rasmi siku ya leo kutoka na majibu katika ufalme wa Bwana. Na wageni wote mlioingia mahali hapa, tegemea tu kutoka na neema ya Bwana. Madhabahu yetu imebeba neema na kibali. Hebu sema neema na kibali. Watoto wa El Olam, hebu tusalimiane. More grace, more favor. Rudia tena, more grace, more favor. Mgeni rasmi, hii ni salamu yetu watoto wa El Olam. Hebu tumsalimie mgeni rasmi kwa utukufu wa jina la Yesu. More grace, more favor. Hallelujah. Kwa hiyo siku mgeni rasmi tukikutana usishangae tukasema more grace alafu ukakosa cha kutujibu. Kwenye madhabahu yetu Bwana Yesu asifiwe, ipo shalomo ipo, lakini Mungu wa neema na kibali ametukuka kwetu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nafasi hii wacha ni muinue mzee wangu kiongozi wa madhabahu ya El Olam na neema kuu ambayo ako nayo ili aseme jambo kwa ajili ya watu wa mgeni mwalikwa na kwa wageni walioingia siku ya leo mahali hapa. Ana kama madhabahu ya El Olam na mtumishi ambaye tunatumika pamoja yuko chini yangu na neema ya Kristo Yesu iliyofunuliwa katikati yetu. Ana ujumbe wa kufikisha kwa kanisa na kwa wageni waalikwa, na kila mmoja atausikia. Kipindi kiongozi anasimama, hizo drum zimsalimie kidogo, zimsalimie kidogo hizo drum. Tumlete na wimbo mmoja. Tumlete na wimbo. Kiongozi wa sifa, hebu mlete na wimbo mmoja kiongozi wa haleluya. Afu yeye ndo atasimama atawazuia kwa utukufu wa jina la Yesu. Twende kiongozi, kaa kwanza, watakuleta na wimbo. Weka tu, watakuleta na wimbo. Watakuleta na wimbo. Watakuleta na wimbo. Hii ni siku maalum sana. Nitakwambia kwa nini. Haleluya. Twende. Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu na nguvu, Mungu na nguvu, na nguvu, Mungu. Sema Mungu na nguvu, Mungu.
Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana.
Amen.
Haleluya. Ni furaha iliyoje kwa siku ya leo.
Amen.
Hakika wengine tuna raha za ajabu ambayo sasa hivi ndio senta ya shughuli yetu. Lakini kabla sijaendelea na kusoma risala ya mgeni rasmi, Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu. Wageni wetu karibuni sana. Tumefurahi kuwaona, washangilie wageni wetu. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu, mmekuwa watu wazuri kwetu, maana mmekubali wito na mmeitika. Haleluya. Mungu awabariki. Basi tunaendelea na kongamano. Ninaenda kusoma risala kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Evaristi Hagila, ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya White Lake na Eva Manpower. Ndugu viongozi wa mtaa wa Changanyikeni tuliwaalika, sijui kama wamefika. Lakini ndugu viongozi walimu wa shule ya White Lake na imani wapo. Ndugu Nabii Beba Maono wa El Olam Peter Joram, ndugu viongozi wa El Olam wapo, wengine wako safarini, wana wa El Olam na wageni waalikwa kwa pamoja, itifaki ikiwa imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. More grace, more favor. Hii ni salamu ambayo inabidi ujifunze. Tunaishi kwa neema. Mtu anayemwabudu Yesu Kristo, anayemcha Mungu, haufanikiwi tu hivi kwa sababu una nguvu sana au una akili sana au umesoma sana. Wapo wasomi, malecturer wa PhD wako hapa vyuo vikuu, lakini wewe tu na form 4 yako na la saba yako umeweza kuwapiga kwa sababu ya neema. Kwa hiyo tukisema more grace, unasema more favor. More grace, more favor. Haleluya. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu aliyetukirimia neema na kibali ya kuiona siku hii ya leo tukiwa wenye afya na uzima tele. Pili, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wewe kukubali kujumuika pamoja nasi siku hii ya kihistoria hapa kanisani kwetu, kuacha shughuli zako nyingi, na tunafahamu ulikuwa Morogoro, lakini umepambana, pamoja na kwamba umeme ulikuwa unakatika katika, treni likasimamishwa, lakini bado umenyakua basi kwa upendo uliokuwa nao umeweza kutufikia hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na tunakuomba uendelee kuwa na moyo huo na Mungu akubariki. Historia fupi ya kanisa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, El Olam ilianza rasmi mwezi Disemba 2021 ikiwa kama kikundi cha wanamaombi ambayo ilikuwa inafanyika ofisini kwa mkuu wa shule na kwa sasa ni ofisini kwa makamu mkuu wa shule ambaye yuko mahali hapa. Wakati huo kikundi hicho kilikuwa na idadi ya watu 4 tu, lakini kadri muda ulivyosonga idadi ya watu iliongezeka, maana tulipashana habari. Ilizidi kuongezeka tukafika hadi 10. Kwa hiyo tulipofika 10 tukawa hatutoshi tena kwenye kile chumba cha maombi. Tunamshukuru mgeni rasmi ambaye pia ni kiongozi wa shule hii ambaye alitoa maelekezo kwa uongozi wa shule, tukaweza kupewa darasa na tukaendelea kufanya maombi. Kwa hiyo tukawa tunazidi kuongezeka. Haleluya. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2023 tuliweza kuhamia katika jengo hili tukiwa na waumini 20. Sasa tunao waumini 52. Hapo ukitoa wale wanaokuja mara moja na kuondoka. Tunatarajia hadi kufikia mwaka 2028 washirika watakuwa wamefikia 200. Na ifikapo mwaka 2030 tutakuwa na washirika wasiopungua 500. Aidha, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mgeni rasmi kwa kusimama na kanisa hili kwa hali na mali hadi kanisa hili likaweza kujengwa. Ndugu mgeni rasmi, hapa tulipo kwa sasa kanisa linaweza kukaliwa na watu au washirika 100 kwa wakati mmoja. Kwa idadi tulionayo tumebakia na nafasi 48 tu jengo la kanisa hili liweze kujaa. Kwa mantiki hiyo tukalazimika kufanya maandalizi ya ununuzi wa kiwanja ili baadaye tuweze kujenga kanisa kubwa la kuweza kuaccommodate watu wote hao. Kiwanja tunachotarajia kununua kinakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 60. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa letu limejipatia umaarufu mkubwa hivi karibuni kutokana na mafanikio tuliyokwisha kuyafikia tangu kanisa lianze hadi leo.
Yafuatayo ni baadhi tu ya mafanikio hayo. Kanisa letu limefanikiwa kuandaa mazingira mazuri ya kuabudia kimwili na kiroho kama mnavyoyaona. Idadi ya washirika kutoka 4 hadi kufikia 52, mbali na changamoto ya location, yani mahali ambapo kanisa hili lilipo. Katika madhabahu ya El Olam watu wameombewa na wamebarikiwa, wakapandishwa vyeo, wapo waliopata pesa, wapo walioinuliwa, wapo walionunua viwanja wakajenga, wengine wakaponywa magonjwa mazito. Shuhuda ni nyingi kweli kweli, lakini leo sio siku ya shuhuda. Haya ni mafanikio makubwa, maana huu ndio mwili wa Kristo. Haleluya. Kanisa hili limepokea na kuhudumia watu wa dini na dhehebu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania ili kuhakikisha injili ya Kristo inahubiriwa. Uwepo wa El Olam ndani ya shule ya White Lake imeipatia nafasi kanisa kuhudumia vijana na watoto kiroho na kimwili, na hivyo kuwapunguzia changamoto za umri kwa vijana. Kanisa limefanikiwa kukusanya na kutoa sadaka za upendo kwa wajane na yatima kila mwaka, hasa Disemba, na hivyo kuihubiri injili kwa matendo. Sadaka hizo hutolewa bila ubaguzi wa dini wala kabila wala jinsia. Tunazo social media ambazo zimetoa nafasi kwa jamii kutufahamu na kutufikia na hivyo kuipeleka injili mbele. Kanisa limeweza kununua vyombo vya mziki na vifaa mbalimbali kwa matumizi ya kanisa, japo idadi ya washirika bado haijakuwa kubwa. Hayo ndio mafanikio ya kanisa ambayo tumepata sai na mengine mengi tu. Lakini penye mafanikio, Mheshimiwa mgeni rasmi, hapakosi kuwa na changamoto au matatizo. Kwa hiyo sasa naenda kuleta changamoto ambazo zinaikabili kanisa hili. Namba 1, sehemu tulipo iko ndani ya shule ya uzio, ndani ya uzio wa shule, hivyo kushindwa kujulikana kirahisi. Asilimia kubwa ya majirani hawatufahamu kwa sababu hatuonekani. Washirika wengi tulionao wanatoka mbali, na hivyo wengi wao hushindwa kufika kanisani mara kwa mara kutokana na changamoto za nauli. Kumekuwa na changamoto za upatikanaji wa usafiri wa kufikiwa na waumini kwa sababu ya eneo, yani geographical location. Kwa hiyo usafiri uliopo ni bodaboda na bajaji tu, ambao ni gharama zake ni kubwa kwa mtu wa kipato cha kawaida au cha chini. Kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa fedha za utekelezaji wa miradi mbalimbali, majukumu na vitu tofauti tofauti ambavyo kanisa linakuwa limepanga kufanya, ikiwemo ni pamoja na ununuzi wa kiwanja, ujenzi wa kanisa na sehemu ya maandalizi ya mlima wa maombi. Mipango ya baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyotangulia kusema, kanisa linao mpango wa kununua eneo la kujenga kanisa kubwa ambalo linafikika kiwepesi. Eneo hilo linatarajiwa kugharimu fedha za Kitanzania shilingi milioni 60. Kanisa linao mpango wa kujenga kanisa lenye uwezo wa kukaliwa na waumini wasiopungua 500. Mpango huo utatekelezwa baada ya kukamilisha ununuzi wa kiwanja. Pia tunao mpango wa kutengeneza mlima wa maombi, yani Prayer Mountain, kwa ajili ya wana maombi na viongozi wa kanisa kwa ujumla. Sisi hapa tunapenda kuomba. Yaani tunapenda kuomba, yaani kuomba ndio chakula chetu. Wakati mwingine tunakwaza wengine, maana tunaomba walokole, tunaomba, yani wana maombi tunapenda kuomba kwa sauti. Kwa wakati mwingine tunachosha watu, lakini tumeamua sasa kwenda kwenye hii Prayer Mountain. Mungu akikugusa, tunaomba mkono wako wa shirika pia. Hitimisho na shukurani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru wewe Mheshimiwa Evariste Hagila kwa mchango wako mkubwa katika kanisa hili. Tunathamini na tunakumbuka mchango wako wa hali na mali katika ujenzi wa kanisa hili ambapo tupo mahali hapa. Tunaamini kuwa bado Mungu ataendelea kukutumia hata katika ununuzi wa kiwanja tunachotafutia michango leo. Tunakuombea na tunakuomba uendelee kutupa mkono wa shirika hadi tukamilishe ununuzi wa kiwanja hicho. Sisi kama wanadamu hatuwezi kukulipa wema Ila tutazidi kukuombea ili ubarikiwe na kufanikiwa kwa kila jambo unalolifanya. Aidha, tunawashukuru wageni wote waalikwa mliofika siku hii ya leo. Kufika kwenu ni ishara ya kwamba mnao upendo na mnatuthamini sana. Ni matumaini yetu kuwa mtazidi kutoa ushirikiano wenu kwetu wakati wote tutakapowahitaji. Tunawashukuru sana na karibuni sana El Olam. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki El Olam. Mungu awabariki wana wa El Olam. Amen.